على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. يقول حبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي في أي باب الجنة شئت. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani huo ndio wasia ambayo kwamba walihusiwa waumini kabla yetu sisi na mpaka tukaja kuhusiwa sisi umati Muhammad, na mpaka leo wasia huu waendelea kwa wanazuoni, na mpaka siku ya mwisho wasia wa taqwa Allahi Ta'ala utakuwa unaendelea. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi waumini muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, wala musife ila mutakapokufa mufe ile hali mukiwa na nyinyi ni Waislamu. Wapendwa katika imani, khutba ya leo tutaiangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo kwamba tumetangulia kuisoma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, idha sallat almar'atu khamsaha, atakaposwali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na vile vile mwanamke atakapofunga mwezi wake wa Ramadhani mtukufu, wa hafidhat farjaha, vile vile mwanamke atakapokwenda kuhifadhi uchi wake, wa ata'at zawjaha, na vile vile mwanamke akienda kumtii mume wake, qila laha, mwanamke kama huyo anaambiwa udkhuli fil jannati fi ayi babil jannati shi'ti, ingia katika pepo kwa mlango wowote ambao kwamba wewe mwenyewe wautaka. Kwa hivyo mtoto wa kike anapofanya haya mambo manne, anaambiwa achague anataka kuingia kwa mlango gani katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaambiwa achague ni pepo gani yeye ako tayari kwenda kuingia katika pepo kama hiyo. Tutapata pepo ya mwanamke iko katika mambo manne peke yake, imefungamana katika mambo manne peke yake. Lakini mambo manne kama haya Waislamu ni mazito, mambo manne kama haya Waislamu ni makubwa. Je, wanawake, mabinti wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, madada wa Kiislamu wanayatekeleza mambo manne haya au yanawashinda?
Iwapo watayatekeleza mambo manne kama haya, pepo inawasubiri. Na iwapo mambo haya manne yatawashinda, katika haya manne moja tulika kushinda, tayari wewe ushaikosa pepo. Katika haya manne, moja la kwanza Mtume asema ni swala tano. Je, madada zetu na mabibi zetu na mama zetu swala tano wanaiswali? Jibu utapata swala tano inaswaliwa kwa mtu anapojisikia, hasa vile mama zetu na madada zetu wako na dharura kwa mwezi wanafanya service mara moja. Sasa inapofika ule wakati wa service, pengine siku zake ni sita, anaongeza na zake tatu juu, anapumzika tu asiswali. Pengine siku zake ni tatu, anaongeza zingine juu, anapumzika tu asiswali. Hapo ndio kuna tatizo. Ramadhani la pili ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanawake wengi wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, zile siku ambazo ziko katika Ramadhani wamezipata. Je, zile walizo ambazo kwamba wameingia katika wiki ya service zinafanyaje? Zinalipwa ama zinaachiwa hivyo? Mara nyingi sana mama zetu wanaziachia hivyo, hawafanyi bidii ya kulipa zile siku ambazo kwamba walikwenda service katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanajisahau kuzilipa. Yule ambaye kwamba amefanya bidii na akajibidihisha, utampata katika Shaabani tarehe 20 huko, yeye ndiye anang'ang'ana kufunga eti anadaiwa Shaabani, kesho kutwa Ramadhani inaingia. Huyo amefanya bidii sana akalipa basi mwisho mwisho. Lakini wengi huwa baada ya siku Ramadhani ikiisha ndio imepita hivyo na imeenda hivyo mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo utakuwa umekosa amri ya pili ambaye kwamba ni amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuamrisha wewe kama dada, wewe kama mama, ili uweze kuifanya uipate pepo kiulaini. Jambo la nne, la tatu, Mtume asema wahafidhat farjaha, na mtoto wa kike akaenda kuhifadhi uchi wake. Ima uhifadhi uchi wako, usiwahi kumvulia mwanamume nguo kulala na yeye, ama uhifadhi uchi wako. Tukiingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema mwanamke yeye mzima ni uchi, isipokuwa viganja viwili vya mkono na uso. Sasa ikiwa hizi mbili zimetolewa, viganja vya mkono na uso, kilichobakia kwa mwanamke ni uchi mtupu. Je, wa mama zetu na dada zetu na mabibi zetu wanatembea uchi ama hawatembei uchi? Wahafidhat farjaha. Hapa katika kuhifadhi uchi, naona wamama zei, mama wengi na madada wengi na masista wengi wanafeli. Na Waislamu, labda nikisema mamama msione kwamba anawakosea mama heshima na mama ndiye ambaye kwamba anafaa aheshimiwe, bali tunajaribu kuweka wazi ili kupatikane kujulikana kosa liko wapi tuweze kurakibisha. Tukisema hatutaongea kuhusu mama kwa sababu mama ni mamangu mzazi, nikiongea itakuwa nimemkosea heshima, lile kosa halitaweza kurekebishika mpaka kiyama. Hapa katika kuhifadhi uchi, mwanamke awe ni mwenye kuhifadhi uchi wake. Katika mujtamaa wa leo, katika siku hizi, hapo ndipo tumeenda kufeli. Kwa sababu gani? Mwanamke ama mtoto wa kike yeye ako na marhala tatu hupitia. Mtoto wa kike anapitia stage tatu mpaka kufika kuwa mama. Stage ya kwanza anapitia ni stage ambayo kwamba yeye ni msichana. Ikiwa wewe ni msichana, mtoto wa kike, katika nyumba ya baba yako, katika nyumba ya mama yako, ni majukumu gani ambayo kwamba wewe umeweza kuyafanya kama msichana? Ikiwa wewe ni msichana ndani ya nyumba ya baba yako, Umewahi kufanya jambo gani ambalo kwamba baba yako akiangalia hivi anaona binti yangu ananionea haya? Lile ambalo kwamba katika nyumba wewe kama mtoto wa kike umeenda ukalifanya mpaka mzee akafeel kwenye roho yake kwamba binti yangu amenionea haya. Wapo wasichana kama hao? Hakupatikana. Bali utapata msichana amekaa mbele ya baba yake, nguo aliyoivaa subhanallah, na yuko na babake. Taban babako hawezi kukuoa, babako hawezi kufanya lolote, lakini na lolote pia linaweza kufanyika, kwa sababu hutosikia mara baba ameingilia msichana wake, baba ametembea na msichana wake. Ni mambo yanatokea duniani na yashatokea. Kwa nini? Kwa sababu wewe mtoto wa kike unavyojiweka mbele ya baba yako, umempita baba yako na umevaa dera bila kitu chochote, ni dera peke yake, na dera lenyewe limeraruka kuanzia hapa mpaka kwenye paja, ama dera limeraruka kwenye makwapa mpaka kwenye kiuno. Ati wewe umevaa nguo na unasema huyu ni is my dad, hawezi kunidhuru. Ndiyo heshima na adabu na tabia za mtoto wa kike wa Kiislamu aishi hivyo? Mtoto wa Kiislamu kama msichana unafaa ufikirie unatakikana uishi vipi katika nyumba yenu, ndani ya nyumba ya baba yako, uko wewe na babako, uko na wewe na bradhako, unaishi nao vipi? Hufai kuonea haya watu wawili hao, hufai kujistiri ikiwa uko na babako na bradhako. Haya ni masala ambayo kwamba Waislamu tumeenda kuwapuzia kabisa. Kubwa zaidi, mtoto wa kike amekaa ndani ya nyumba, kuna pengine cousin brother, kuna hawa cousin brother wamejaa ndani ya nyumba. Wewe unachukulia he is my cousin brother, hakuna shida, lakini ni madhambi unaandikiwa anapokuangalia, anapoona ule uchi wako ni madhambi. Na ndio Waislamu tumeenda kujiachia kwa huyu ni cousin yangu, huyu ni nani yangu, huyu sijui ni nani yangu. Basi ndani ya nyumba wewe umejiachia. Wewe kama mtoto wa kike uliwahi kufikiria katika maisha yako ya kwamba mimi nataka niishi kama mwanamke fulani? Wewe mtoto wa kike wataka uishi kama mwanamke fulani, ushawahi kufikiria? Wataka uishi kama nani? Useme mimi kama msichana nataka niangalie maisha ya Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha, alipokuwa msichana alikuwa anaishi vipi, ili na wewe uweze kumuigiza ule msichana mwenzako, ili na wewe uweze kuzifuata zile tabia zake, na wewe uweze kuingia katika laini ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu, inamridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inawaridhisha wazazi wako, inawaridhisha Waislamu kwa jumla. Wako wasichana wenye fikra kama hizo? Hakuna wasichana ambao kwamba wana fikra kama hizo. Na wewe ambao si msichana ni mama, ulipokuwa msichana fikiria ulikuwa vipi? Uliwahi kuwa msichana kama Sayyidatuna Fatima ama ulikuwa msichana wa kileo? Sayyidatuna Fatima ndiye msichana ambaye kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpenda sana. Kwa sababu gani akampenda? Ni kwa sababu Sayyidatuna Fatima radhiallahu ta'ala anha alikuwa na haya hali ya juu, alikuwa na haya hali ya juu, alikuwa haya yake iko juu sana. Anamwonea haya mpaka baba yake, anaonea haya mpaka ndugu zake. Sasa ile utakapokuwa na haya kama mtoto wa Kiislamu, ndipo pale utakapokwenda kuhifadhika na mabaya ambayo kwamba yatakayotokea hapo mbele, kwa sababu una haya, na ile haya kabla hujawafanyia watu wa nje, haya yaanza nyumbani. Unamwonea haya baba yako, unamwonea haya brother yako. Unapokaa nyumbani umejistiri vizuri, sio kwa nyumbani na baba na mama na brother, basi wewe umejiachilia kwa dera moja, fa ahlan wa sahlan, sisi ni family, hakuna venye tutadhuriana. Hapo umekosa haya. Na baba na yeye kukwambia, mwanangu, binti yangu, hizo nguo ulizovaa wewe hata haya huna, hawezi kusema.
Yeye pia baba ameingia katika ule mfumo ya kwamba huyu ni binti yangu, hakuna vile nitamdhuru. Lakini ukumbuke ni malezi ambayo kwamba unaenda kumkosesha mtoto wako. Mtoto anapokaa katika nyumba akiwa amevaa vibaya, na wewe mzee ukaangalia tu ukanyamaza kwamba huyu ni msichana wangu, ni kwamba ule mtoto hana haya, na ikiwa hana haya ndipo atafeli mpaka huko mbele na atakwenda kukuletea aibu baada ya hapo. Ule mtoto amekuwa amekosa haya ikiwa ataweza kuvaa vituko na ako mbele yako. Sasa Sayyidatuna Fatima alikuwa na haya hali ya juu, ndio ikampelekea yeye mwenyewe binafsi Sayyidatuna Fatima alikuwa ana hamu ili yeye awe ni kiigizo katika mji wa Madina kwa wasichana walio nyuma yake wa Kiislamu. Yeye mwenyewe Sayyidatuna Fatima alikuwa ana hamu asije akafanya ambalo kwamba litakuwa ni kinyume na sharia ya Kiislamu, akajikosea yeye kwanza heshima, akamkosea baba yake heshima, akawakosea Waislamu heshima. Alikuwa anachunga sana vitu kama hizo kwa sababu ya haya yake ilivyokuwa hali ya juu. Mtoto wa kike akiwa na haya, wacha kukaa vibaya mbele ya baba yake, hata mama yake akamwambia jambo ambalo kwamba litamuudhi, huyo mtoto wa kike hawezi kujibu. Na ukiona mtoto wako wa kike akiambiwa kitu na mama yake au baba yake na anajibu hapo kwa hapo, automatically jua mtoto wako hana haya. Na ikiwa hana haya, hana heshima. Na ikiwa hana heshima, itakuwa hana iman. Kwa hivyo wewe kama baba jielewe utafanya nini ili mtoto wako aweze kuwa na haya. Na hii haya Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu hawana haya kabisa, hata wasichana hata wanaume. Hii haya si kwa wasichana peke yake wala wamama, hata kwa wanaume pia haya inatakikana, kwa sababu alhayau minal iman. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama asema haya ni miongoni mwa iman. Muislamu akiwa na haya huwa ana iman. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii haya ni katika dini? Alhayau min ad-din. Je, hii haya ya Rasulullah inatuelezea nayo pia ina sehemu katika dini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akawajibu kwa jibu ambalo kwamba aliwaambia bal huwa dinu kullu, si masala ya kwamba haya ni sehemu katika dini, haya ndiyo dini mzima. Ikiwa huna haya wewe huna dini. Haya hii ni dini ya Kiislamu yote imeshikiliwa na haya. Ikiwa huna haya wewe huna dini, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sayyidatuna Fatima alikuwa na haya kiasi ya juu mpaka akaenda kupendekeza zaidi kwa babake kwa sababu ya haya yake. Anajaribu, ukiwa na haya automatically hutofanya madhambi ambayo kwamba hayaingia akilini. Madhambi madogo madogo utakuwa huwezi kufanya. Kwa sababu nini? Una haya. Ile haya ndio inakupelekea wewe usikosee mtu heshima. Ile haya inakupelekea wewe usimkosee mtu adabu. Sasa ikiwa wewe msichana wa leo, tuangalie wasichana wetu wa leo wako vipi walipokwenda kutukosea haya majumbani. Ikiwa yeye anakaa katika nyumba akiona huyu ni baba na huyu ni ndugu yangu, anavaa vile anataka, sasa ile haya ilianza kutoka kwenye moyo wake. Haya itakapotoka kwa mtoto wa kike, ndipo pale mtoto wa kike sasa tunapowaona anapanda stage ya juu. Ashamaliza nyumbani yeye, watu wote waone haya. Sasa anapanda daraja ya pili, anaenda wapi? Anaanza kujianika kwenye status akiwa uchi, anaanza kujianika kwenye Facebook akiwa uchi, anaanza kujianika kwenye TikTok akiwa uchi. Ni nini? Umekosekana haya. Inapokosekana haya ndipo mtoto wa kike anapoweza kuingia kwenye TikTok na akate mauno, na huko anaimba, utafikiri ile nyimbo ni yake, kumbe ni mdomo tu yapeleka nyimbo imeimbwa na mtu mwingine. Yeye raha yake ni akae uchi na acheze tu, ndio raha yake, ili watu waone kwamba yeye ajua kudansi, ili watu wamuone kuwa yeye hana haya, Ili watu wamuone kwa yeye hana adabu, ili watu wamuone kwamba huyu msichana wazazi wake bado hawajampa malezi ya Kiislamu, bila kujijua ya kwamba wewe unaitukana familia yako, bila ya kujijua ya kwamba wewe unawatukanisha wazazi wako, bila ya kujua ya kwamba wewe unautukanisha Uislamu kwa jumla. Hapo ndipo ambapo kwamba wametufikisha wasichana wetu wa leo. Hapo ndipo ambapo kwamba wametufikisha wasichana wetu wa leo, na wazazi hata kusema nao hawawezi kusema nao, kwa sababu ataka mtoto wake awe ni mtoto wa .com, awe ni mtoto wa kisasa, yani anaenda na wakati. Umemnunulia simu, umemnunulia laptop, umemnunulia kila kitu ambacho kwamba wakati huu kinatumika, na wewe hutaki mtoto wako abaki nyuma, unamnunulia. Baada ya kumnunulia, kwa kuona wewe unampenda sana, kumbe yeye anakuvunjia heshima kwa upande wa pili. Ikiwa mtoto atakaa masaa 24 msichana, wewe kazi yako ni TikTok, kuangalia leo nimedansi mchezo huu, kesho nimecheza, yani kila siku anaposti, kila siku anaposti kwenye TikTok akiwa uchi. Nikisema akiwa uchi simaanisha amevua nguo zote, namaanisha ameacha kichwa wazi. Umtandio hauko hapa kwenye kichwa, ni uchi si uchi. Nguo iliyovaliwa pengine iko hapa, haya mikono yote iko nje, ni uchi si uchi. Sasa mtoto wa kike baada ya kuwa yuko uchi, kisha bado vile vile anacheza yeye kwenye hapo kwenye video yake anacheza, anakata mauno, anaimba nyimbo, alafu anaipost. Anatafuta nini? Anatafuta aonekane, apate likes nyingi, anatafuta apate comment nyingi, anatafuta yeye aonekane yeye ndio famous. Hicho ndicho anachokitafuta. Ataimba nyimbo akipeleka mdomo na hajui kuimba ile nyimbo, si yake. Lakini mtoto huyu huyu kwa nini asizunguke upande wa pili akasoma Qur'ani? Ijapokuwa hujui kusoma, kwa nini usipeleke mdomo ukisoma Qur'ani ili wewe umeitangaza Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini usipeleke mdomo wako ukiwa umesoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wewe kama msichana wa Kiislamu uonekane unaitangaza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Uvae vizuri, uvae hijabu yako vizuri, uanze kuleta mambo ambayo kwamba yataleta heshima katika dini ya Kiislamu. Itakufanya wewe uonekane ni binti wa Kiislamu mwenye malezi ya Kiislamu. Hakuna katika fikra ya watoto ama mabinti wa Kiislamu, bali mabinti wa Kiislamu wanashindana na kujiachia uchi katika maTikTok, na hakuna hata mmoja mzazi anaambia mtoto wake hivyo anavyoenda sivyo, hiyo njia aliyoshika sio. Mtoto kike akae kwenye maTikTok 24 hours mpaka ifike time ya kula, mama ndio anampelekea chakula. Mama anampelekea binti yake chakula, anamwambia wewe uko kwenye TikTok kila masaa, hata kula pia huna time. Yaani ile kula anaambia wewe kula pia huna time wewe. Aha, shika chakula kule. Lakini mtoto huyo huyo ujue atafika stage ya pili, atoke kwenye usichana awe ni mtu ataka kuolewa sasa. Atakapokuja kuolewa atakuwa ni mume wa mtu. Je, majukumu kama mwanamke, majukumu kama bibi ataweza kuyachukua? Na yeye amezoea kila masaa kuposti TikTok. Mtoto msichana hajui kupika, hajui kufua,